Tuna bahati ya kufungwa bao tatu pekee, zingekuwa nyingi. Huyu ni kiungo nyota wa klabu ya Real Madrid na timu ya taifa ya Uingereza, Jude Bellingham. Amesema timu yake ilikuwa na bahati sana kufungwa mabao matatu tu katika mechi yao ya mkondo wa kwanza ya hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya kwenye uwanja wa Emirates ambao ulipigwa Aprili 8 usiku. Arsenal wangeweza kufunga mabao mengi zaidi. Tulikuwa na bahati kufungwa bao tatu tu, amesema nyota huyo. Kusema ukweli, hatuna visingizio. Tunapaswa kujiangalia sisi wenyewe. Ni jambo ambalo limetutokea msimu wote, lakini dhidi ya Arsenal limetutokea kwa kiwango kikubwa zaidi. Tutalazimika kulikabili hili na tutahitaji kitu cha kipekee ili kubadilishana na hali hii. Kama kuna sehemu ambapo mabadiliko yanaweza kutokea ni nyumbani kwetu Bernabeu. Real Madrid imekuwa na msimu mbaya ikiruhusu mabao mengi katika mechi hiyo ya jana iliyofungwa mabao 3-0. Kipa wao Thibaut Courtois aliokoa hatari nyingi zaidi. Declan Rice alifunga Arsenal mabao mawili kwa free kick na kuandika historia kwa mchezaji wa kwanza kufunga mabao mawili ya free kick katika mechi moja hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya. Pia alikuwa ni mabao ya kwanza kwa Rice kuwahi kufunga kwa free kick katika maisha yake yote ya soka, kwani hakuwahi kufunga bao hata moja la aina hiyo katika mechi 338 alizocheza. Bao jingine la Arsenal lilifungwa na Mikel Merino. Timu hizo zitarudiana siku ya Jumatano Aprili 16 mwaka 2025 kwenye uwanja wa Santiago Bernabeu kule nchini Hispania. Nini maoni yako kwa hiki alichokizungumza Jude Bellingham kwamba wana bahati sana kufungwa mabao matatu pekee, zaidi ya hapo zingekuwa goli nyingi? Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, na hivi ndio mimi husema.